Samahani kidogo hapo. Kwa hiyo basi tunapata kuendelea pale ambapo tulikuwa kidogo, niliguza nyaya hapa kidogo, lakini mambo ni sawa. Ni katika Himizo tumesoma kitabu cha Marko sura 12 mstari wake wa 31. Na tunasema kwamba love your neighbor as you love yourself. Na kwa tunasema kwamba unaanza na kujipenda wewe mwenyewe, ndipo unaenda kumpenda jirani yako. Kwa hivyo nikawa nagusia kisa kimoja kuhusu mpendwa mmoja ambaye namjua, kwa sababu ya kuchukia akafika mahali meno yake ilikuwa kuna venye ilikuwa, na akawa anaichukia tu, na kwa kule kuchukia ugonjwa ukatoka from nowhere. Saizi huwa anang'oa meno, anang'oa tu, anang'oa tu. Kuangalia juzi ndio tuliweza kugundua kwamba kumbe alikuwa anachukia meno yenyewe. Ndipo basi amefika mahali iko vile ilivyo kwa sababu alikuwa anayachukia. Kwa hivyo suluhisho, mpendwa msikilizaji, unajua hiyo ni mojawapo pia mbinu moja, maombi yako haitasikika. Ukifika mahali upendi sikio lako vile linakaa, limepiga sijui limepinda vipi, liko na kona. Utafika mahali itaonekana itakuwa ni vigumu. Kwa hiyo si popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, nipate kujuza kwamba ni vema kwa hali yoyote ile, ni vema uweze kuhakikisha kujibidisha kwamba hauongei vibaya, uongee kinyume. Laana ya kujitakia mwenyewe ina machungu mengi. Kuna watu ambao wanafika mahali unapata kwamba wana criticize the part of their body. Wengine ambao wanafika mahali kuna laana nyingine ambayo basi pia huenda ikakuletea shida. Kufika mahali kuanza mtu anaanza kujiongelea mwenyewe, anasema mimi sikwangi poa madhafu. Hesabu Hesabu mimi nilishindwanga. Saa hizo Mungu amekusudia ufungue biashara. Wacha nikwambie, utafungua biashara na utakuwa unapeananga change vibaya. Utaibiwa tu kwa sababu ulikiri na kinywa chako kwamba huwezi hesabu, huwezi. Kwa hivyo kuna maneno mengine katika maisha yetu tumesema ambayo tunahitaji kuyapindua ili tuendelee mbele vizuri. Tunahitaji kuyapindua hayo maneno ili tusonge mbele vizuri. Kwa nini? Kwa sababu napoangalia utapata kwamba tunahitaji Mungu zaidi aweze kuingilia kati katika masuala haya, kwa sababu tunapoongea kinyume nasi wenyewe ni kama kujilaani. And do you know what happens? Unapoongea kinyume kuhusu wewe mwenyewe, unampatia shetani ground, unampatia nafasi shetani kuweza kukuvamia katika maisha yako. Kwa hivyo unampa nafasi, unampa legal ground. Anajua hapa ako sawa, ako na right, kwa sababu anaenda anasema huyu mwenyewe hata alisema hawezi hesabu, mwenyewe alisema hapendi meno yake, mwenyewe alisema hapendi mkono wake, mwenyewe alisema hapendi macho yake vile inakaa. Kwa hivyo unaposema unampatia legal ground ya kuweza kuvamia. Kwa hivyo please, popote pale ulipo, don't ever talk negatively about any part of your body. Your body. Mungu alipokuumba alisema it is good. Alikuumba na akajua it is perfect. Amemaliza kazi yake imekamilika. Lakini mbona basi mimi na wewe tuanze kukashifu kazi ambayo Mungu ameiweka ndani mwetu? Unafika mahali unakataa vidole zako vile zinakaa, unakataa mguu wako vile ambavyo unakaa, unapokataa na saa hizo unaenda mbele zake Mungu kumwambia Bwana nakushukuru. Unamshukuru kwa nini? Na saa hizo ukiangalia maumbile yake unakosoa. Kwa hivyo kivyake ni kama kujilaani tu. Na hivyo basi huenda ikakuletea madhara baadaye. Kwa hivyo popote pale ulipo, na huenda pia ikawa kizingiti kikuu katika maombi yako. Uombe na inakataa kufanyika. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, ni vema nikujuza asubuhi ya leo kwamba hakikisha kwamba kama uliongea kinyume na any part of your body, ulichukia vile ambavyo unakaa. Mwingine akachukia tu kwa sababu ni mweusi, akajichukia. Mwingine akachukia kwa sababu ni mweupe sana. Mwingine akachukia kwa sababu ako na ngozi ambayo ina matatizo. Usijichukie. Of course, sijasema kwamba usitafute dawa kama ni ugonjwa na kadhalika, lakini usiongee kinyume, usidhubutu kufungua kinywa chako kuongea kinyume na maumbile ambayo Mungu amekupa. Nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, tilia maanani hayo, zingatia hayo, na Mungu akutende wema. Baba, tunasema ni asante kwa wema wako. Twaliinua na kulitukuza jina lako. Naomba kwamba Bwana nena pamoja nasi, tuwezeshe kama vile tumesoma katika kitabu hiki cha Marko sura yake ya 12 mstari wa 31 kwamba yafaa tupende jirani zetu kama vile tunavyojipenda. Kwa hivyo yafaa tuanze na kujipenda. Baba, hali hii ya kujichukia, kuongea vibaya kujihusu, Baba, chochote kile ambacho nimekisema ama msikilizaji amekisema kinyume na mwili wake, kinyume na macho, kinyume na uso, kinyume na figa aliyonayo, kinyume na meno, Kinyume na masikio, kinyume na vidole, makucha, sehemu yoyote ile ya mwili. Baba, tunakataa hayo maneno, tunatubu, tusamehe as we nullify those words in Jesus name. We are a blessed people, we are a people, children of God in Jesus name. That, oh God, wakati ulipotuumba ukasema it is good. Father, we are fearfully and wonderfully made. Baba, tunakataa magonjwa ambayo yanaletwa na hali ya kujikataa, tunakataa hali zozote ambazo za kipepo ambazo zinaletwa na hali ya kujikataa, tukiomba kwamba Mungu tusaidie tuafikie kile ambacho umekusudia tukaweze kuwafikia, kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji katika kila jambo. Wacha tuzidi kumtumainia, maana ndiye mwanzo tena mwisho. Azidi akupiganie katika hali zote. Shalom, God bless you. Nakumbuka basi tunapozidi kwa pamoja, Mungu azidi kuwa pamoja nawe. Amen. Make sure umesubscribe hapo kwenye channel hii. Mungu akutende wema zaidi. Kwa hivyo kwa zile series zingine ukisubscribe hapa utapata mengi zaidi kwa hizo series zingine zote. Hapo chini tu kuna neno subscribe, click your subscribe button, na baada ya click hiyo moja kwa moja utapata, baada ya click subscribe button kuna kakengele katakuja hapo.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM.
Just click kwa hiyo kengele, tutakuwa marafiki ili upate kuona mengi zaidi kwenye mtandao hapo.
Hossana Macheo.
God bless you. Thank you for being with me. Na please, yale ambayo tumejifunza, put it in practice. Najua utaona manufaa yake. Kwa hivyo put it in practice, utaona manufaa yake. Mungu awe nawe. Shalom. God bless you. Make sure umesubscribe. I love you all.